Hapa duniani tumeshazoea kuona baadhi ya watu wakijipatia umaarufu duniani kwa kuwa wa kwanza kufanya mambo fulani hapa duniani, mambo ambayo huvutia na kufurahisha jamii. Kwa mfano, kuna mtu anayeitwa Neil Armstrong ambaye ndiye mtu wa kwanza kufika mwezini. Pia kuna mtu anayeitwa Johannes Rebmann ambapo huyu ndio mzungu wa kwanza kuona mlima Kilimanjaro, na wengine ni Edmund Hillary na Tenzing Norgay. Hawa ni watu wa kwanza kufika nusu ya mlima Everest kwa kuupanda na miguu yao. Lakini simulizi ya leo itakushangaza sana kwa sababu ni simulizi ambayo wala haiwahusu hawa watu. Badala yake ni simulizi inayomhusu mwanaume wa kwanza kukataa mimba ya mwanamke wake, mtu anayekwenda kwa jina la Kojo Kuntum. Kwa mujibu wa mtandao wa ebiraonline.com, mtandao huu ndio unaosema ya kwamba Kojo Kuntum ndio mwanaume wa kwanza kukataa mimba duniani. Kojo Kuntum ni nani? Kojo Kuntum, bwana huyu alikuwa ni raia wa Ghana ambaye ndiye anayesemekana ya kwamba alikuwa ni mwanaume wa kwanza kukataa mimba ya mwanamke wake. Ngoja tuuchimbe ukweli na uongo kumhusu bwana huyu. Mtandao wa ebiraonline.com, mtandao huu unasema ilikuwa ni mwaka 1842 ambapo ndio mwaka ambao Kojo Kuntum alikataa mimba ya mwanamke wake. Japo mpaka sasa bado kuna utata. Je, ni kweli Kojo Kuntum alijihusisha na mapenzi na mwanamke huyo au alisingiziwa tu? Japo kuna baadhi ya watu walijitokeza kumtetea Kojo Kuntum ya kwamba yeye hakuhusika na mimba ya mwanamke huyo. Lakini kama ni kweli Kojo Kuntum hakujihusisha na utungwaji wa mimba hiyo, iweje stori yake imeandikwa mpaka sasa? Pia inasemekana hata mchungaji wake wa huko Ejisu Ashanti nchini Ghana aliwahi kumuonya kuhusu swala la kukataa mimba ya mwanamke wake, lakini inasemekana Kojo Kuntum bado alishikilia msimamo wake. Waswahili wanasema kukaza fuvu. Stori ya Kojo Kuntum ni kama haina uthibitisho kamili, kwa sababu ni stori ambayo haijaandikwa katika kurasa nyingi za mitandao mbalimbali hapa duniani, na ndiyo maana hata jina la mwanamke huyo ambaye inasemekana ndiye aliyepewa mimba na Kojo Kuntum haifahamiki jina lake kamili ni nani, japokuwa kuna baadhi ya mitandao husema alikuwa anaitwa Aba Maria. Kutokana na kwamba wanaume wa siku hizi hukataa mimba au ujauzito waliosababisha kwa wanawake zao, husababishwa au hutokea kwa wale wanawake ambao huwa na wanaume zaidi ya mmoja, yaani wanaume wengi. Kwa namna nyingine tunaweza kusema wanawake vicheche au viruka njia, hao ndio mimba zao hukataliwa zaidi, kutokana na kwamba wanaume huwa wanapata hofu ya kwamba pengine mimba hiyo si ya kwao, badala yake inaweza ikawa ni mimba ya wanaume wengine. Hivyo hivyo inakadiriwa hata kwa Kojo Kuntum ya kwamba pengine alihisi mwanamke wake Aba Maria alikuwa na wanaume wengine, hivyo alikuwa na hofu pengine huyo hakuwa mtoto wake, sababu ambayo ilisababisha Kojo Kuntum kuikataa mimba ya mwanamke wake. Ila kwa upande mwingine, ukitizama mwonekano wa Kojo Kuntum ni mtu mwenye msitu wa manywele kichwani, ambapo watu wengi huamini watu wenye mwonekano kama huu huwa na tabia ya kuwa maplayboy, yani viruka njia. Na siku zote maplayboy na kukataa mimba ni pete na kidole. Hivyo watu huamini pengine Kojo Kuntum alikuwa na tabia za uplayboy, tabia za kiruka njia. Hivyo hujenga mantiki ya kwamba pengine mimba hiyo ilikuwa ni ya kwake, ila Kojo Kuntum aliamua kuruka kamba. Kuna muda unaweza kawaza pengine Kojo Kuntum alikuwa na hofu au aliogopa maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ambapo magonjwa ya awali au ya kwanza kutokea ya zinaa ni magonjwa kama kisonono na ukimwi. Lakini wazo hili huwa linagoma kwa sababu ugonjwa wa kisonono uligundulika mwaka 1920, wakati huo ugonjwa wa ukimwi uligundulika mwaka 1980 ambapo ni karne ya 20. Lakini tukienda kwa Kojo Kuntum, yeye alikataa mimba hiyo katika karne ya 19 ambayo ilikuwa ni miaka 1842. Hivyo nadharia hii inagoma hapa.
Lakini pia makala za mtandao wa ebiraonline.com zinadai ya kwamba Kojo Kuntum alikuwa na watoto saba, ambapo katika hao saba mmoja tu ndiye aliyekuwa mtoto wa kiume, wengine wote walikuwa ni wa kike. Tuende pamoja, kuna jambo nataka nikuchimbie hapa. Japokuwa inafahamika ya kwamba nchi nyingi za Kiafrika huwa na tabia ya kubagua wanawake, lakini nchi ya Ghana ni miongoni mwa nchi zinazoongoza au zinazoshika kinara katika ubaguzi wa kijinsia, ambapo wanawake hubaguliwa kwenye masuala ya uongozi, urithi, kuwanyima elimu, lakini pia wanawake hutumiwa kama chanzo cha kipato. Yaani kipindi mwanamke anapoolewa, basi zile mahari huzitumia kama sehemu ya kupata kipato, jambo ambalo huwabagua wanawake nchini Ghana. Na hapa nimezungumza kwa sababu kumbuka, tumeshazungumza ya kwamba Kojo Kuntum alikuwa na watoto saba tu, na katika hao watoto saba, sita walikuwa ni watoto wa kike na mmoja alikuwa ni wa kiume. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii, pengine Kojo Kuntum alipata wasiwasi ya kuhisi pengine anaweza akapata mtoto mwingine wa kike, ambapo mtoto wa kike hatoweza kurithi mali zake. Lakini pia kwa sababu eneo la Ejisu Ashanti huko nchini Ghana ni eneo ambalo linajishughulisha na ukulima, hivyo watu huamini pengine Kojo Kuntum alikuwa na shida sana na watoto wa kiume ili kuongeza nguvu kazi katika mashamba yake. Stori ya Kojo Kuntum imeacha mzozo mpaka sasa nchini Ghana, na kupitia mzozo huu huwafanya watu wengi duniani waamini ya kwamba kumbe stori ya Kojo Kuntum si stori ya kutungwa, bali ni stori ya kweli. Na mzozo huo ukoje? Nisikilize kwa makini, usije ukachanganya. Ukiachana na eneo aliyokuwa akiishi Kojo Kuntum, eneo linaloitwa Ejisu Ashanti nchini Ghana, kuna kabila moja linaloitwa Ayinda au jina lingine unaweza kawaita Ahanta, liishilo kaskazini na magharibi mwa nchi ya Ghana. Hili ni kabila ambalo linajihusisha na shughuli za kilimo, ambapo kabila hili huwa na utamaduni wa kufanya sherehe za kusherekea mavuno yao, ambapo sherehe zao wamezipa jina la Kundum Festival. Sasa kupitia hii Kundum Festival ndipo unapotokea mgogoro kati ya kabila hili la Ahanta ambao ni wakulima dhidi ya lile kabila linalotokea eneo alipokuwa akiishi Kojo Kuntum, yani pale Ejisu of Ashanti. Mgogoro uko hivi, hawa watu wa Ejisu of Ashanti, yani kule au ule ukanda alikokuwa akiishi Kojo Kuntum, wamekuwa wakilitania kabila la Ayinda au Ahanta, yani wamekuwa wakibadilisha jina la sherehe hiyo, badala ya kuita Kundum Festival wamekuwa wakiita Kontum Festival, ambapo hii Kontum ndiyo jina la yule mwanaume wa kwanza kukataa mimba duniani, yani Kojo Kuntum, hivyo kusababisha mgogoro huko nchini Ghana mpaka hivi leo. Na ufahamu tu ya kwamba Kojo Kuntum alifariki akiwa na umri wa miaka 72. Katika somasoma yangu ya makala hizi zinazomhusu Kojo Kuntum, nilipata baadhi ya nukuu fupi zinazotoa ushauri kwa vijana au wanaume wanaowapa mimba wanawake bila ya kutarajia. Na nondo hizo ni kama ifuatavyo. Nondo ya kwanza ni kupumua vizuri kwa lengo la kufikiri kwa kina baada ya kumpa mimba mwanamke wa watu. Nondo ya pili, mwanaume anapaswa asiwe mbinafsi, kwa maana ya kwamba anapaswa hata kuzingatia hisia za mwenza wake, sio tu kuzingatia hisia za kwake peke yake. Na nondo ya tatu inasema mwanaume anapaswa kumuuliza mwenza wake ana mtazamo gani kwa jambo lililotokea. Nondo ya nne na ya mwisho inasema mpe sapoti mwenzako, hasa mwanamke, kwa kile anachokitaka, na hii ni kwa sababu haifai kupeana sapoti penye raha, na ikifika wakati wa tabu umkimbie mwenza wako. Hivyo mwanaume, tulia, umsapoti mwenzio. Na hapa tumefika mwisho mwa simulizi yetu inayomhusu Kojo Kuntum. Usisahau kusubscribe au kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu stori zetu.
Hii hadithi inayomhusu Kojo Kuntum kama mwanaume wa kwanza kukataa mimba duniani Ni hadithi ambayo haina uthibitisho katika makala nyingi, lakini cha muhimu, unapaswa uitumie hadithi hii kama sehemu ya funzo katika maisha yako, kwa sababu pengine hata kule nchini Ghana waliitunga hii hadithi kama sehemu ya kuwafunza wanaume waliokuwa na tabia ya kukana mimba walizozitunga kwa wanawake zao. Naitwa Fungo Genius. Kwa heri.
Unatizama na kusikiliza WorldStoriz.